Vitu vimekuja sasa hivi tu, lakini wakati sisi tuna hit ilikuwa hamna beef la mtu yoyote na ngoma nzuri zinasikika. Ili ngoma nzuri tuzisikie, lazima kila mtu, lazima amani iwepo. Amani ikiwepo tutasikia ngoma ya Harmonize, tutasikia. Mimi kwanza Harmonize naona ni mwanamuziki kabisa aliyotimia. Hahitaji kutafuta beef la mtu yoyote ili awe mwanamuziki mzuri.
Sheikh, kwema Sheikh?
Niambie.
Hivi nilikuwa kuangalia hii kanzu, koti nini?
Hii ni kanzu.
Mimi sijaiona kanzu kama hii.
Kanzu za kihabeshi hizi.
Inaitwaje?
Kanzu tu, lakini za 300,000, 450,000, 400,000, sio shilingi 20,000 hizi.
Mashallah. Ah, za bei ghali zile. Ah, umependeza bana.
Asante bwana, nashukuru.
Nilikuwa natarajia kukuona ndani kule, nilikuona siku ile Samakiba. Leo vipi leo?
Leo mjakuwa mpenzi mtazamaji.
Kwa nini sasa? Wamekunyima namba?
Hamna, yani nimeona watu kuna watu ambao wanastahili kucheza wamecheza.
Au yaingia hali ukose Tunda Man?
Mimi ningeamua kutaka, mimi sijaamua tu.
Au hujaamua? Hapo sawa.
Na goti langu pia liko hamna, goti langu pia liko sawa.
Nijua umenyimwa namba she. Ah, pole.
Niliumia mazoezini, kwa hiyo hivi.
Okay. Hivi ukiwa nje na mpira, nje na studio, ni nini ambacho unapenda kufanya?
Nje ya mpira, nje ya studio.
Nje na studio.
Nikiwa nyumbani au in general.
Yaani wherever, yani haupo kwenye mazoezi, sijui kucheza mpira au kuangalia, haupo kwenye biashara.
In general biashara. Biashara, yes.
Okay.
Napenda business. Rafiki yangu Mo Dewji ananifundisha biashara, japokuwa yeye biashara zake kubwa, mimi biashara zangu ndogo, lakini nazifanya biashara.
Umenichapa linki mbovu sana hapo. Rafiki yako nani?
Umeona? Mo Dewji.
She, hata mimi unanifanyia hiyo.
Sina kwambia sio wewe hujui rafiki yangu Mo Dewji.
Mimi nina rafiki lakini sasa unapaswa kumjua ni Mo Dewji, sijui unaelewa.
Mimi rafiki yangu ni Mo Dewji, yani rafiki yangu ni Mo Dewji.
Siku moja tutakuona una invest kwenye timu za Tanzania.
Why not? Nikiona kuna uwezekano na kibunda ninacho naweza nikafanya hivyo.
Utaweka Yanga?
Sasa hapana.
Why? Sasa ni biashara hapo, sio ushabiki.
Kwani siwezi kufanya chochote kwenye kwa Yanga. Yaani kwa Yanga hata kama nina bilioni 800.
Kwa nini? Kwa nini?
Siwezi.
Yanga walikufanya nini she?
Yaani sina, yani moyo wangu tu unajua mapenzi bwana nayo. Yana nani? Kwa mimi mapenzi yangu.
Si unamuona Omi ni Simba lakini anafanya kazi Yanga.
Nani?
Ommy Dimpoz.
Yule mshabiki bwana, mshabiki gani?
Ah, yule shabiki maandazi.
Mshabiki gani? Mimi rafiki yangu Engineer Hersi, lakini unaweza tukionana hivi tukasalimiana tukionana tu.
Mnadisiana tu.
Sasa Hersi bwana vaa jezi ya GSM, utangaze GSM na GSM si Yanga, haiwezekani.
Kwa uligoma dili kwa sababu ni Yanga.
Yani siwezi kufanya, yani siwezi. Yani mimi mwenyewe tu najikuta tu napenda sana Simba.
Kama unajikuta kama ukijichanja damu nyekundu basi unaona wewe Simba.
Hamna, mimi Simba muda mrefu sana. Mimi rafiki zangu kwa kina Shan Rashid, kina Athman Abugede Machupa, kina Boniface Pawassa, kama rafiki zangu. Kwa mimi ni Simba muda mrefu sana.
Nakuwa safe sana nikisema Tunda asingekuwa msanii angekuwa anakipiga timu ya fulani.
Kabisa, kabisa. Ningekuwa sio msanii, ningekuwa na watu wengi wote ambao nimekuwa nao wanaamini kabisa kama Tunda singe, yani kwa nini anaimba? Sio huyu sio msanii. Hata leo hapa kuna watu nimekutana nao ni watu wa boli wananiambia da, bwana Kiba Singidaka wewe, Kiba Singidaka wewe. Nimekutana nao. Sio kwa jokes, kwa mtu ambaye anajua nini kimefanyika.
Mimi nakumbuka niliona shughuli yako pale Chamazi.
Haujanifaidi. Mimi nimecheza Manyema. Ya nimecheza Friends Ranger, hii timu ambayo Eli Mzozo ndo manager wa Shabalala. Mimi nimecheza Friends Ranger, nimecheza sana kwenye kiwango cha kikubwa tu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni mchezaji kabisa, ni sio mchezaji wa kupepea pepea.
Nakuona.
Yeah.
Nakuona. By the way, huenda intro yangu ilikuwa tofauti na kile ambacho nilitarajia ningekuuliza. Pole sana kwa matatizo ambayo yalikuwa yametokea.
Yeah, asante.
Richard, hatujapata nafasi ya kukutana.
Yes, ndio.
Ni nini kilitokea?
Kuongea kweli. Aliumwa, alikuwa na nyama za pua. Alifanya operation mara ya kwanza, zikarudi tena kwa kasi. Kwa hiyo ndio hizo tukampeka Muhimbili, akakaa pale, ikabidi alikuwa hawezi kupumua vizuri. Kwa hiyo ikabidi afanye operation haraka. Kwa siku ambayo anataka kufanya operation jana yake, yani kama hivi kesho anataka kufanya operation, usiku wa kuamkia kesho yake ndio amefariki.
Poleni sana. Kwa nini ilikuwa kimya tu ukaja tu kupost kwamba amefariki?
Nashukuru sana. Ya, ujue huwezi ujue kifo sio ukitarajii. Kwa sasa sisi wakati tunampeleka hospitali hatujajua kama anaweza kufariki. Kwa tujua tu atatibiwa na ataweza kupona na ataendelea na maisha yake. Kwa hiyo sikutaka kuposti kwamba huyu anaumwa sijui nini sijui nini, kwa sababu nilikuwa naweza ku afford vitu ambavyo vipo, na Babu Tale nilimshirikisha katika uuguzi wa Richard na alitoa support kwa asilimia kubwa. Inshallah, maana hivyo namshukuru Babu Tale ametoa mchango mkubwa kwenye kumuuguza, lakini kwa bahati mbaya Mungu amempenda zaidi.
Kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Ilikuwa hataki kufanya muziki kama wewe unavyofanya, maana mlitoaga kibao, mimi mwenyewe ilikuwa ni favorite song yangu. Afu akawa kimya.
Yeah, Rich nilimstopisha tu kidogo kwa sababu ya discipline, lakini nilikuwa najua siku moja nitamchukua tutaendelea na kufanya kazi. Kwa hiyo alikuwa tu mimi ndio nilimweka bench kidogo kwa sababu nikajua kabisa kwamba akinyooka kwenye discipline kuna vitu ambavyo havijaenda sawa, then baadaye tutadili naye kwenye mambo ya music. Lakini kabla ya hayo Mwenyezi Mungu akamchukua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Okay. Rest in peace Richard na wote waliotangulia. Sheikh, kwa haraka haraka niambie kilichotokea kati ya Diamond na Alikiba, wewe kama legend, I mean Diamond na Harmonize, wewe kama legend ambao unawajua wadogo zako. Kuna watu wanasema ita affect biashara ya muziki kutokana na wao kuzungumziwa, ilikuwa inaleta uchachu wa Bongo Flava yenyewe. Watu wana hofu kama ikitokea kwa Diamond na Alikiba huenda tukapoteza kabisa ushindani kwenye game. Wewe unaonaje kwa upande wako kama kaka, kama mwanamuziki, kama mfanyabiashara pia? Ni kweli itapoteza chachu ya game ama tunahitaji hiyo amani kwenye game?
Hivi vitu vimekuja sasa hivi tu, lakini wakati sisi tuna hit ilikuwa hamna beef la mtu yoyote na ngoma nzuri zinasikika. Ili ngoma nzuri tuzisikie, lazima kila mtu, lazima amani iwepo. Amani ikiwepo tutasikia ngoma ya Harmonize, tutasikia. Mimi kwanza Harmonize naona ni mwanamuziki kabisa aliyotimia. Hahitaji kutafuta beef la mtu yoyote ili awe mwanamuziki mzuri. Ni mwanamuziki ambaye ametimia. Nimekaa naye muda mfupi, nimegundua na kipaji kikubwa sana cha kuimba. Kwa hiyo yani akihitaji chochote. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba amani ikipatikana, that's good. Amani ikipatikana kitu kizuri, amani ikiwepo, kila mtu atafanya nyimbo nzuri. Kwa sababu kuna watu wana hit kwa sababu ya beef. Yaani mtu anachochea beef ili ngoma yake hit. Kwa hiyo kama kuna amani afu ngoma yako imehit, it means ni ngoma kali. Kwa hiyo amani iwepo na ngoma ngali tuzisikie.
So unatamani kuona hicho kitu kwa Alikiba na Diamond?
Mimi sitaki kuwaingilia, lakini mimi napenda amani. Kwa hiyo ikitokea wamepatana, that's good, napenda. Lakini sisemi kwamba ninachochea ugomvi, no. Kwamba mimi katika ngoma yangu ya Starehe Gharama Alikiba alikuwepo na Diamond alikuwepo.
Yeah, I remember that.
Lakini kwa unaona jinsi gani napenda amani. Kwa hiyo napenda amani tu. Kwa wasanii wote tushirikiane, tufanye kazi vizuri ili wasikilizaji wapate mziki mzuri kuliko kupata beef. Sababu sasa wasikilizaji wanaanza kufocus na mabifu huko hawazingatii mziki mzuri. Yes.
So Tunda, sasa hivi ni kijana gani ambaye anakuja vizuri kwenye game ambayo unahisi ukimvuta kwenye ngoma yako kidogo itashine na wewe utapiga biashara zako mbele?
Harmonize
Ah, sasa Harmonize ushafanya naye Sheikh.
nafanya naye ngoma nyingine.
Mwingine ambaye kwao wanaojitafuta au washapata nafasi.
Ngoma mtu mwingine Dayo.
Dayo.
Yeah, na appreciate ana thinking ya kufikiria nyimbo gani ya kutoa. Mdogo ambaye nishakutana naye mara mbili mara tatu, lakini tutaanza kufanya kitu Mungu akipenda inshallah.
So kama akiona hii interview akikuapproach kwa ajili ya ngoma uko tayari?
Yangu yake.
Yeah, wherever. Kama umshirikishe akushirikishe.
Sawa, yani sio mbaya. Mimi lakini nitamshirikisha.
Ah.
Kwa hiyo hata kama yeye hana ngoma kunishirikisha, mimi si mimi one day nitakuja kumshirikisha.
Hivi wewe kwa nini hata mtu awe amehit na ngoma gani ufanyagi remix? Wewe unasema njoo hapa mtoto mdogo nikupe ngoma yangu tufanye.
Hamna, mimi naamini kwenye kufanya changu na naamini ngoma zangu zinaishi muda mrefu. Ndio maana kushangaa hadi leo Starehe Gharama zinapigwa. Mimi napenda nyimbo ambazo zinaishi. Nyimbo ambazo ikipigwa leo Mama Kijacho, mtu akiwa na mimba leo, kesho, kesho kutwa anafikiria Mama Kijacho. Napenda nyimbo ambazo zinaishi. Kwa hiyo mimi yani simfikiri mtu kafanya ngoma gani ili mimi nitoe ngoma kama ile. No, mimi nafikiria idea zangu, nimefikiria kitu gani. Muda mwingine naambia mtu bwana niandikie ngoma ambayo inahusu kitu fulani. Yes.
Aya, niambie Sheikh, kitu gani mashabiki zako watarajie and then nikuache uka enjoy game kule.
Yeah, magoma tu. Yani after Ramadhan kuna ngoma nifanya na Harmonize inaitwa Niko Juu, ndaachia. Kuna ngoma nimemapproach Omari Mario nitafanya naye.
Ommy Dimpoz? Ah, Mario.
Mario nitafanya naye. Ommy Dimpoz niache kidogo.
Huwezi kufanya na Ommy Dimpoz?
Hamna, kama kuna ngoma yule ndugu yangu, rafiki yangu, kwa kama kuna ngoma ya hizo kusana na yangu.
Lakini isihusiane na Yanga. Sheikh, asante sana kwa muda wako. Bana, tulikuwa na Mtashi Motors. Make sure unaenda Kachube Road pale Makumbusho upate gari yako, lakini pia unaweza ukaicheki Instagram kama mtashi_motors au kuwapigia namba 0717 712 221. Lakini pia nilikuwa na ndugu zangu Webline Computers, wao wanapatikana Kariakoo. Instagram ni Webline Computers. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Ricky Kisalala San.